Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Libe Tz Learning Desk, hapa ni makaburi. Haya ni makaburi na staili hii kuna staili ambayo tunaita ni Greek style, yani ndio kuna staili hiyo na staili mbalimbali. Tuseme Wagiriki wengi naona wamezikwa maeneo haya. Kwa hapa tuko kwenye eneo ambalo tunaita Holy Family Place. Ni eneo ambalo familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu waliishi. Kadiri ya kumbukumbu na historia zinasema kwamba hapa maeneo haya waliishi kwa kipindi cha miezi mitatu, lakini walitembelea maeneo mengi kweli. Libe Tz anakuletea mubashara kabisa kutoka nchini Misri, Cairo, wanaita Al Kahira Al Kadima, yani Old Cairo. Subscribe ni Libe Tz Learning Desk. Kwa hiyo katika lile kanisa nitakuvutia video, utaweza kuona kabisa kwamba hii kanisa humo ndani ndimo kuna kisima ambacho kina maji yasiyokauka. Ni kisima ambacho kilichimbwa zaidi ya miaka 2000 iliyopita na kinakuwa na maji ambayo hayaishi wala hayakauki msimu wote. Hata kama mnaelewa, Egypt ni sehemu yenye jangwa na maji hayo na sisi tumeyanywa tumeyatesti. Na kama unavyoona haya ni makaburi ya Wakristo wa kale, makaburi ya Wakristo wa kale, na hata neno hili jina lenyewe ni jina la Kigiriki unavyoona. Kwa hiyo Wakristo wengi wamezikwa maeneo haya, na makaburi haya yamejengwa kwa ati mbalimbali, na wengine makaburi yamejengwa kabisa kama nyumba, na wakati mwingine maeneo kama haya yanaitwa maeneo ya wafu wanaita the house of the dead, huku wanatumia the house of the dead. Kwa hiyo haya ndiyo makaburi, ndio staili ya makaburi. Kwa hiyo mtu anazikwa kwenye kanyumba kake humo, familia inakuwa inakuja inatembelea taratibu taratibu, basi inakuwa inakuja kusali na kuna kuja kusali, kusafisha mazingira. Basi haya yote ni makaburi. Kwa hiyo hata hivi vichemba chemba mnavyoviona vinyumba nyumba kwa staili mbalimbali, ni sehemu ya ni makaburi, sio sehemu ya makaburi, ni makaburi ambayo watu wamezikwa katika eneo hili. Kwa hiyo mnaona kuna maeneo ya watoto wadogo, lakini kuna wengine yamkini walichomwa wakazika majivu. Kwa hiyo ni makaburi, ni namna, ni staili ya zamani ya kuzika. Kwa hiyo kuna historia kubwa katika mazingira haya. Katika mazingira haya tunaita nyumba za wafu. Huyu anaitwa George Karkabi, alifariki mwaka 1994. Basi hizi zinaitwa House of the Dead, yani ndio staili za wenzetu hawa wa enzi hizo walikuwa wanazika kwa staili hiyo, wanajenga tunyumba twa namna hiyo. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa anakuja kutembelea ndugu jamaa na marafiki, wazazi, basi katika namna hii. Libe Tz mubashara kabisa akikuletea habari toka nchi ya Misri katika eneo ambalo tunaita familia takatifu waliishi pale. Kuna kisima tumekiona, na basi kisima walichotumia familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Subscribe, share, comment. Yeah. Basi tumeweza kufurahia mazingira haya na historia ndefu sana ya hii ndio staili ya.
Ndio staili yao Wakristo wa kale walivyojenga makaburi yao au makaburi. Na wale kama mnavyoona wale ni waamini wa Kiislamu ambao wameweza kufika pia, wamekuja na wao kuhiji. Ni kina dada wa Kiislamu wamekuja maeneo haya ambayo familia ya Yesu, Maria na Yosefu waliweza kuishi. Basi subscribe, share, comment. Tuko na rafiki yetu anaitwa Hana, ndio ameweza kunitembeza maeneo haya. Basi kama unavyoona maandishi haya ni ya Kigiriki na Kiarabu. Kwa hiyo Wakristo wengi wa kale katika nchi ya Misri wamezikwa maeneo haya. Subscribe, share, comment. Ni mimi Libe TZ mubashara nikiripoti kutoka nchi ya Misri, Al-Kahira, Al-Kadima, yani Old Cairo. Subscribe, share, comment. Nikiwa maeneo ambayo yana kisima na bado maji yapo ambayo familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu waliishi. Chao.